Licha ya game kubadilika, ni kuelewa uthamani na kuthubutu.
Mhm.
Unaelewa? Na mimi ukiangalia hata EP yangu nilivyoitoa, nilikuwa na target sana kuweza kukaa katika nyanja ya Afrika Mashariki.
Okay.
Na ndio maana sikuweza kwenda West. Ningeweza kufanya na Nigeria, ningeweza kufanya na South Africa.
Yeah.
Ni vitu ambavyo ningeweza cause ni huko ni kila siku naenda. Lakini nilikuwa najua kabisa hata mtoto hawezi kuanza kukimbia kabla hajaanza kutambaa.
True.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwanza niweze kutengeneza ile nikae base ambayo ya kutosha.
Base. Mhm.
Ukienda Kenya mtu aelewe kwamba huyu Lulu ni nani au Lulu ashaye kufanya kazi gani ambayo sisi tukaisikia.
Wakuelewe. Yeah.
Kwa lazima nifanye kazi na msanii kutoka kwao.
Okay.
Nimeenda Uganda nikafanya kazi na Eddy Kenzo. Eddy Kenzo ni mwanamuziki mkubwa kule, anaheshimika, ni anaogopeka. Tumeshuti street imejaa, yani mpaka watu wanasimamishwa, hamna kupita, hamna kufanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo was like okay, nahitaji kutanua kwanza hapa kwetu, lakini pia natanua vipi?
Afrika Mashariki.
Siwezi kutoa ngoma kwa sababu mimi kwa mwaka almost nilikuwa natoaga ngoma mara mbili au mara tatu.
Mhm.
Umeelewa? Which mashabiki zangu wakawa wanalalamika sana. So nikaona okay, the only way is, na nikikaa ndani naona nina mangoma mengi sana. Mi kwa mwaka mzima naweza karekodi nyimbo hata 100 zinafika. Mwaka mzima for real.
Ah, Lulu we.
Wallahi nakwapia. Kwa sababu
Lulu, hapo hapo unaposema unarekodi hata nyimbo, hata unaandika mwenyewe ama unaandikiwa?
100 kwa nini? Kwa sababu mimi studio naenda hata kwa wiki naweza nikaenda kwa maproducer tofauti tofauti hata watatu wanne.
Unaandika mwenyewe Lulu, unaandikiwa?
Naandika na naandikiwa.
Okay.
Na waandishi wa kuandika wako hivi, wanakutumia ma message hivi na kila mmoja anataka umtest.
Wengi eh.
Unajikuta wewe kwa mwezi una nyimbo hata 30 mpya. Lakini ukizichoose wewe ukikaa unasema hivi, bado sijapata ambayo inaendana na iliyopita.
Mhm.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa nina ngoma nyingi sana. Toka nimeanza muziki nina ngoma nyingi sana. Kwa zile ngoma zingine nimenunua, nimetoa hela, nimelipia production studio. Sina kila ninapoenda studio namlipa producer. Mimi simlikopagi producer. Ni kama sina hela natulia mpaka nikipata hela ndo naenda studio, kwa sababu najua zile producer zile kero, alafu
Eh, zile kero na
Yeah.
sitoshe mimi sio mtu ambaye napenda sana kusemwa kwa vitu ambavyo labda viwe vinaendana na kweli.
vidogodogo.
Mm.
Unaelewa? Kweli kama mtu akinisema sijamlipa na wakati kweli sijamlipa nitakuwa nakosa au yeye anakosa? Hapana. Kwa hiyo ninachoonaga bora niende studio, hata producer akiwa anafanya kazi nikiwa nimemlipa hela yake hata robo au nusu, anakuwa anafanya kwa amani na anaonyesha kabisa ufanyaji wa kazi. Lakini maproducer yetu kama hujampa hela yake atakupulipulia hapo mwisho wa siku. Yes.
Eh, mwenzangu kazi na dawa.
Hapo hapo Lulu.
Yeah.
Umetuletea EP ambayo ina nyimbo
Yeah.
Nne.
4, sawa sawa. Nyimbo gani kati ya zile 4 ambazo wewe unasema hii this is the best kwangu?
Come again.
Come again.
Come again, come again, bado, bado, come again. Hey. I love the song.
Sawa sawa. Tunataka
Tuiangalie.